Chovya humaliza buyu la asali, na hatimaye buyu la asali la kutaka kufahamu historia liliishia kwenye jiwe la Fatuma, ambapo watu wengi walikuja kufanya ibada zao hapo zamani, wenye matatizo na kadhalika. Jiwe hili ni maarufu sana Mafia na nje ya Mafia. Tulipata nafasi ya kutembelea na kupanda katika jiwe hili na kufahamu historia fupi ya jiwe hili.
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, tumefika hapa makao makuu ya Bibie Fatuma wa Bweni katika wilaya hii ya Mafia, kama tulikuwa tunamsikia sikia. Kwa hiyo historia yake kiufupi tunampa mzee wa eneo hili, atatueleza kiuchache ili kuweza kutambua maana yake ni kitu gani na kwa nini tumefika hapa inshallah. Karibu mzee.
Asante. Kama nilivyojitambulisha mwanzo huku, mimi naitwa Mzee Waziri Selemani Waziri maarufu Mzee Maua. Bado tuko katika kufuatilia na kutembelea maeneo muhimu katika kijiji cha Bweni. Sasa hivi tumefika hapa Jiwe Fatuma. Kama mnavyoona huku upande wa magharibi huku hivi sasa maji yamejaa, lakini mjiwe jiwe hili linazungukwa na maji lote hili linajaa maji. So leo bahati yangu tumefika hapa katika maji mafu tunaita. Lakini kisiwa hiki hapa au jiwe hili hapa ni makao makuu ya huyu bi mkubwa Bi Fatuma. Nyakati hizo ambapo jambo hili la mizimu na mambo ya kijadi lilikuwa limeshika nguvu, ilikuwa ni jambo la ni kubwa sana, kwa sababu huwezi kuwataja majini wakuu katika kijiji hiki au wilaya hii Mafia ukakosa kumtaja Bi Fatuma. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sehemu yake inapatikana hapa. Watu walikuwa wanaweka ahadi mbalimbali kulingana na matatizo yao, majanga yao, mipango yao ya baadaye na maendeleo, na walikuwa wanafanikiwa. Na ada yao, unapopata shida au tatizo lako likiondoka, basi wewe unakuwa una ada ambayo unategemea ulipe. Unaweza ukatozwa ada mbili kwa pamoja au moja kulingana na wewe na tatizo lako. Unaweza ukatozwa ng'ombe na fedha, au ukatozwa fedha au ukatozwa ng'ombe. Sasa inategemeana na wewe una tatizo la uzito kiasi gani, na inabidi lazima ulipe, na utalipa kwa sababu jambo lako utafanikiwa na litakuwa limekaa sawa. La nitoe mifano michache. Walikuweko watu wanafika hapa, wanakuja na matatizo yao, anapata tiba, anatibiwa na anapona. Lakini akifika hapo analeta ubabaishaji. Anasema mimi, maana nichukue mfano, alikuwa mzee mmoja alikuwa na tatizo lake, akatibiwa akapona. Lakini bado dakika za mwisho alionekana baadaye ana upungufu wa damu, ikabidi apelekwe hospitali ya wilaya Kilindoni kule. Alipopelekwa kule baada ya kupona, sasa akafatwa na mizimu hii kama asili yake taratibu zilivyo. Bana wewe, watumishi wale wakamfuata, sasa unatakiwa ulipe ile fidia ambayo ulitozwa ng'ombe na fedha. Yule bwana alijibu, mimi silipi. Na akasema sana sana, basi mimi kama huyo Fatuma yupo nataka nimuoe. Basi akaambiwa jambo jepesi na wale watumishi, kama hivyo basi sisi tutafanya taratibu zetu. Taratibu zao walikuwa wanachukua kile kitezo kama mnakiona kile, wanatia na ubani, wanamwambia bwana, sisi tatizo lako ulilotutuma kuhusu jamaa tumeshantibia na ameshapona, sasa jukumu lako. Basi yule jini anakuja live usoni kwako, anakuza sasa mimi umekuja. Yule alimwendea, wewe ulikuwa umekuwa na tatizo, tatizo lako limeondoka, unataka unioe, basi mimi nimekuja. Haya. Basi yule jini alimshika sehemu za ume wake akavuta namna hivi. Basi yule babu mpaka amefikia kufa, aliondoka na ugonjwa wa kutokufaa, tunasema ufule. Hauone namna gani hivyo vitu kwa nyakati hizo zilikuwa na nguvu kiasi gani. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu moja ya tambiko zake ambazo zilikuwa zinafanya kazi na zinafanya kazi mpaka dakika za yani hivi sasa, kulingana na elimu imekuwa kubwa, watu wanapewa mawaidha mbalimbali na nini ndio kidogo, lakini bado watu wengine wanapenya kidogo kidogo kuja kufanya shughuli zao. Na ilikuwa lazima ulipe huyo ng'ombe ambaye utakayetozwa. Na wakati mwingine unaweza ukalipa ng'ombe akaenda akafugwa, lakini wakati mwingine unaambiwa kwamba aje achinjwe hapa hapa kwenye umzimu, na anachinjwa, baadaye watu wanaganyana nyama na yeye anapata haki yake. Maana haki yake kubwa ilikuwa kumwaga damu. Hiyo kifupi ndio historia ya Bi Fatuma na haya ndio makazi yake.